Itakuweka mahali ambapo utaona hali yako ya kutokustahili na jinsi ambavyo Mungu anastahili kuabudiwa. Watu wengi wanalifahamu neno la Mungu, lakini hawaifahamu kweli ya Mungu. Umenisikia vizuri? Watu wengi tunalifahamu neno la Mungu, lakini hatuifahamu kweli ya Mungu. Kweli ya Mungu imefichwa kwenye neno la Mungu. Tuko pamoja? Labda hujanielewa. Hujanielewa. Biblia inasema namna hii: usiwe mwepesi wa kukasirika, kwa sababu mwisho wake ni kutenda dhambi. Wangapi wameshawahi kulisikia hilo neno? Hilo ni neno. Lakini inapokuja hali ya kukasirika, unakasirika mpaka unatukana mtu matusi. Wewe umelifahamu neno, lakini hujaifahamu kweli. Ungeifahamu kweli, ile kweli ingekuweka huru kwamba sasa hutakiwi kukasirika, kwa sababu ukiendelea tu hapa mwisho wake ni kutenda dhambi. Kwa hiyo ile kweli inakuweka huru shwa namna hii, hasira limeondoka. Lakini unayajua maneno ya Mungu ila kweli huijui. Yeye anasema mtaifahamu kweli rohoni mwenu, alafu ile kweli ile itawafanya muabudu Mungu aliye hai. Umetofautiana na mme wako. Kitu cha kwanza sio kujionyesha uhodari wa wewe kuzungumza au chochote. Muulize Mungu, katika situation hii kweli yako inasemaje? Kweli yako inaniambia nini? Itakwambia msamehe mme wako. Unasikia kumwabudu Mungu. Yaani unapoipata tu hiyo kweli, ile kweli inakuinua mikono namna hii kwamba Baba, namsamehe mume wangu, Baba, namsamehe mke wangu, Baba, nasamehe watoto wangu. Sasa hapo ndipo unapomwabudu Mungu. Hapo ndipo unapomwabudu Mungu, kwa sababu unakuwa na mwitikio wa kweli ya Mungu, kweli ya Mungu. Lakini kama neno lipo, kweli haijafunuliwa, yanatokea maugomvi ugomvi, hutaki kujiuliza kwamba kweli ya Mungu inanielekeza kufanya nini. Ndio maana nasema hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Ikija kweli ya namna hiyo, utamwambia Mungu nihurumie, hasira yangu hapa itatekeleza matakwa yangu, lakini sio haki yako. Ninaizuia hii hasira yangu ili isifanye mambo yangu mimi, lakini mapenzi yako yafanyike. Utashangashwa kwa jinsi hiyo, utakuwa unamwabudu Mungu aliye hai. Lakini ukiacha hasira yako itende haki yako na sio haki ya Mungu, wewe ulikuwa unalifahamu neno la Mungu, lakini huifahamu kweli ya Mungu. Ndiyo maana umebaki kama mfungwa. Anasema nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru kwenye hasira mlizo nazo, itawaweka huru kwenye roho ya zinaa mlizo nazo, itawaweka huru. Nataka kuambia watoto wangu, kwenye maisha haya tulionayo, usalama wako wa kiroho hapa kanisani na popote uko mikononi mwako mwenyewe. Chukua hiyo. Usije ukasema oh, huyu tunasali naye mpendo, hujui ni saa ngapi ameshaingiwa na shetani, hujui. Hujui. Usalama wako ni wewe mwenyewe. Kama unamwabudu Mungu huku katika roho na kweli, atakachokwambia jirani yako, roho huku inagonga tayari, anambia unatolewa nje ya ibada, unatolewa nje ya ibada. Haijalishi kwamba huyo mtu unasali naye, haijalishi kwamba huyo mtu anahubiriki kwenye madhabahu, haijalishi. Lazima uwe rohoni kutambua kwamba anakuharibia ibada, kimbia. Ndio maana usije ukafikiri kwamba eti mwanaume mzuri wa kukuoa yuko kanisani. Ni sawa, lakini sio wote walio kanisani ni wanaume potential kukuoa. Wengine wako kwa malengo yao. Kwa hiyo kaa wapi? Kaa rohoni. Kaa rohoni. Kuna wanaume wametumwa na shetani kuja kutafuta wasichana wa kuzaa nao tu, alafu mimba zile wapeleke kwa mashetani. Kuna mtu alitoa ushuhuda, kaja kaoa, kila dada akishika mimba, mimba imetoka. Mimba ikishika, kumbe mwanaume amekuja kumchukua makusudi ili awe ananyonya hizo mimba, zinapelekwa huko, zinapelekwa huko. Usipokaa rohoni, mtoto wa kike inakuwa namna gani? Inakuwa vipi? Kuna watoto wa kike wanawachukua wanaume kwa madawa na uchawi. Watoto wangu wa kiume, msipokaa rohoni mtavutwa na waganga.
Mtaingia mahali ambapo sipo. Kaa rohoni, mwambie Mungu, sijui mimi mioyo ya wanawake hawa, sijui. Nahitaji unipe mwabudu halisi, mwabudu halisi. Ukiingia ndani alafu huyo mwanamke akakuvuta kwa madawa, madawa yakiisha inakuwaje? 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 Nataka mimi nawapa changamoto, tunawapa changamoto. Nawapa changamoto. Nawapenda sana watoto wangu. Napenda nije nione kama baba mwisho mwema, mwisho mwema, mwisho mwema. Mungu awape wake wema, Mungu awape waume wema, ili muende. Ndio shauku yangu na kiu yangu. Ndio maana siachi kusema, siachi kusema. Nilienda wakati huo Kome kule Mwanza kwenye semina, dada mmoja tukawa tunamwombea, anasema mimi niliolewa na jini. Mwanaume namuona yuko hivi, anamuuliza wewe jina lako nani? Anambia mimi naitwa Jimmy Kahaba. Jimmy Kahaba ni jina gani? Anasema mwanaume akiondoka, akimpigia akimwambia sina hela, anakuta hela kwenye meza pale, kiasi chochote anachotaka. Akamwambia nakupeleka kwa wazazi wangu. Alivyompeleka kwa wazazi wake ni huko chini ya bahari. Anasema tukaenda, akamwambia hawa ndio wazazi wangu. Akalishwa keki kule, manake ni maagano. Maagano. Mtoto wa kike unamuona alikuwa anaitwa binti, alikuwa anaitwa Neema, mzuri tu. Lakini anamwambia baba, mimi sikujijua, nilikuwa Mwanza kwenye nafanya kazi ya house girl. Mdogo wa mwenye nyumba yule ndio akaniambia na kakaangu Dar es Salaam nataka akuoe. Na mimi nikaondoka kichwa kichwa kwa sababu nilikuwa nataka sana kuolewa. Anapelekwa kule Kigamboni, anakutanishwa na huyo mtu wa namna hiyo. Wanakaa kwenye meza, namwambia jina lako nani? Anamtajia jina kama hilo. Wamekwenda nyumbani, ndio mambo mwanaume siku tatu haonekani. Akimpigia simu anamwambia unataka shilingi ngapi? Hela hiyo mezani. Hayo maisha ndio mnataka watoto wangu? Hayo ndio mnayataka? Kama hamuyataki hayo, tafuteni kweli ya Mungu, sio bla bla za watu. Kweli ya Mungu mioyoni mwetu ndio itakayotuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huwezi kumwabudu Mungu mpaka umeifahamu kweli ya Mungu. Nikupe mifano kama miwili mitatu hivi ninapoyoyoma, ndio naondoka hiyo. Tumwangalie Mariamu. Tumwangalie Mariamu sura ile kwenye kitabu cha Luka sura ile ya kwanza mstari ule wa 30. Mstari ule wa 30 anasema, mstari ule wa 30 anasema malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Umepata neema kwa Mungu. Malaika amempelekea Mariamu neno kuwa atachukua mimba na atazaa mtoto kwa sababu amepata neema kutoka kwa Mungu. Neno alilolisikia alilisikia Mariamu, lakini alishindwa kuifahamu kweli iliyobebwa na lile neno. Amelisikia neno la malaika kwamba umepata neema, utachukua mimba, utazaa mtoto na hivi na hivi, lakini Mariamu haioni kweli iliyobebwa na lile neno. Ikabidi aombe msaada afafanuliwe.